Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kutokana na mashtaka ambayo BATASAR ENGONGA aliweza kutana nayo pamoja na mashtaka ya uhujumu, kutokana yeye ni mkaguzi mtendaji mkuu wa mali za serikali za pale Equatorialguinea. Kutokana na mashtaka ambayo aliweza kukutana nayo, hatimaye BATASAR ENGONGA ameweza kushinda mashtaka hayo ambayo alishtakiwa na mmoja mfanyabiashara mkubwa pale Equatorialguinea, mpaka kapelekea jeshi la polisi la Equatorialguinea likaingia katika masuala ya uchunguzi au inspection kiufupi, katika nyumba yake na kubaini vitu vizito kweli kweli. Waliweza kuchukua moja ya vifaa vya mawasiliano kama simu pamoja na laptop zake ambazo alikuwa anatumia. Lakini moja ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni kuona kwenye laptop yake kuona video za ngono zaidi ya 400 akifanya na wanawake tofauti tofauti. Ndipo ziliweza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Inaonekana baadhi ya maafisa usalama wa Equatorialguinea ambao sio waaminifu waliweza kuvujisha faragha hizo za BATASAR ENGONGA mpaka ikapelekea mtafaruko katika mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakiweza kushangazwa na afisa huyo wa Equatorialguinea akiweza kushiriki na zaidi ya wanawake 400. So hiyo ilikuwa ni sintofahamu sana katika mitandao ya kijamii, lakini kwa mahakama ya Equatorialguinea ameweza kushinda kesi hiyo ya uhujumu. Hatimaye amekuwa ni mshindi na ameweza kushinda kwa kishindo kikubwa sana, lakini issue inakuja kwa wale ambao walikuwa wameshiriki naye videos. So mashtaka mbalimbali aliweza kukutana nayo, lakini kutokana na sheria za Equatorialguinea kuwa mtu akishafikisha miaka 18 na akashiriki mahusiano wa mapenzi na mtu mwingine kwa ridhaa yake mwenyewe, hana mashtaka yoyote, hawezi kushinikizwa swala la ubakaji, kwa sababu wale wanawake wote ambao wameshiriki nao katika zile video 400 wote waliridhia. So kwa mujibu wa sheria za Equatorialguinea zinasema mtu akishafikisha miaka 18 ana maamuzi ya kwake yeye mwenyewe, ili mradi tu awe hajalazimishwa. So kwa mashtaka mahakama imeamua wale wanawake 400 waliridhia wao wenyewe, so hana kesi yoyote ya ubakaji na yupo free kabisa, lakini aliweza kupimwa kama na magonjwa ya zinaa, lakini alivyopimwa hakubainika kuwa ana magonjwa ya zinaa. So hana hatia yoyote kuhusika au kuweza kumkandamiza mtu yoyote kwa sababu aliridhia, no. So kesi imekuja kwa wale ambao walijivujisha video hizo za BATASAR ENGONGA. Kumbuke kwamba huyu ni mheshimiwa, na alivyomaliza tu ile kesi yake akasema ataivalia njuga kwa wale wote waliovujisha faragha zake, atahakikisha kuwa anawapeleka mahakamani kujibia kwa nini walivujisha faragha zake binafsi, maana amemdhalilisha yeye pamoja na jamii yake, na pia amedhalilisha familia ya BATASAR ENGONGA. So hayo ni mambo ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii na ameweza kumake headline sana pale Equatorialguinea. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukatoa mtazamo wako sehemu ya comment section kuweza kutoa kile ambacho BATASAR ENGONGA ameweza kufanya na ameweza kumpa congratulation kwa ushindi pia aliyoushinda katika kesi yake ya uhujumu uchumi pale Equatorialguinea. Tukutane next time na mimi ni D wa KOA TV. Bye bye.